Mtazamaji wa Sanaa TV, nipo katikati ya uwanja wa AFCON Arusha, uwanja ambao unatajwa kutumia takriban shilingi bilioni 330 mpaka kukamilika kwake, na watu wasiopungua 32,000 watakaa hapa katika maeneo mbalimbali kushuhudia mtanange wa AFCON ambao unatarajiwa kufanyika mwakani 2027. Na kama unavyoona hapa tayari nyasi zimeshaota na zinaendelea kuwa katika chini ya uangalizi ili uweze kukamilika vizuri na mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Kama ulivyoshuhudia, fursa ni nyingi, watu wengi wamepata ajira hapa, wanaendelea kutekeleza yale ambayo yanapaswa kutekelezeka ili iwe rahisi au ipendeze zaidi katika kuhakikisha ile azma ya serikali inatimia 2027. Niko hapa nitazungumza na wanaosimamia eneo hili, wanaosimamia uwanja.
Tunu za Mtanzania. Ndio maana unaona kuna viti vya kijani, vya bluu vipo kwenye bendera. Ukiona hii gold inayozunguka ipo kwenye bendera yetu, ikionyesha kwamba sisi tuna madini ya kutosha. Tuko Arusha, ndio sehemu ambapo madini yanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo akataka hiyo. Lakini lipaa unavyoliona limejengwa kufuata muundo wa mlima Kilimanjaro. Kwa hicho ndicho ambacho client alikitaka katika employer's requirement. Lakini pia akasema anataka uwanja wa kisasa. Wa kisasa, na usasa wenyewe ndio huu unaona maskrini hayo makubwa, taa za kutosha, lakini pia humu ndani tuna vyumba vinne vya wachezaji vya kubadilisha nguo, tuna sehemu ya makundi maalum kama VIP, VVIP, presidential, tuna hospitality sky boxes ziko pale juu, tuna mashabiki hapa 32,000 ambao wanakuja kuangalia mechi, na nyasi unayoiona hapo ni nyasi asilia. Kwa hiyo hayo yote ni vitu ambavyo client kwa upande wa pale upande wa north wa uwanja pia wanakaa pale pia. Lakini upande huu mwingine uliobaki wa east, mashariki, upande huu tuna hizo hospitality boxes kwa ajili sasa, huku nimeongelea viongozi, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, lakini pia kuna watu binafsi, kuna makampuni binafsi ambao pia na wao wanakuwa wanahitaji kupata huduma sawa sawa na ambao Mheshimiwa Rais kaipata kule. Unajua zile boxes, ngoja nikwambie, zile boxes mle ndani ukiingia kuna AC, kuna kioo kile ambacho anaweza kuona kinachoendelea uwanjani bila ya kutoka. Kuna sehemu ya kuandaa coffee, chai, kuna sehemu ya kula snacks ndogo ndogo na kuandaa, kuna choo binafsi. Kwa hiyo ni kama sebleni kwako ulivyo pale. Una